Matumizi haya ya mbolea yana sababu nyingi. Sababu mojawapo ni uelewa wa wakulima umeongezeka kuhusu matumizi ya mbolea. Lakini sababu ya pili ambayo ni kubwa zaidi ni wanaita affordability, kwamba sasa wakulima, mbolea inauzwa katika bei ambayo wakulima wanaweza kuinunua. Na hili jambo hatuwezi kulisema bila kumshukuru Rais, maana mara nyingine lazima tuseme ukweli. Mwaka 2021 baada ya kuwa na crisis ya Ukraine na Russia, mbolea iliongezeka kwa mara tatu kutoka takriban 45,000 mpaka 50 mpaka kufikia 130,000 na 40. Matumizi ya mbolea yalishuka kwa sababu gharama zilipanda, na gharama zikipanda kuna athari mbili kubwa. Kwanza, mazao yatapanda bei, kwa hiyo tutapata inflation, lakini pia tunaweza kupata athari ya njaa kwa sababu watakaoshiriki kwenye kilimo watakuwa wachache. Nchi hii ambayo imejitosheleza kwa chakula, matumizi yetu ni takribani tani milioni 13 kwa mwaka. Mwaka huu mavuno ni tani milioni 22. Nchi hii ambayo imejitosheleza kwa chakula imejitosheleza kwa sababu ya wakulima wadogo ambao hawana zaidi ya ekari 2.5 mpaka 3 kwa asilimia zaidi ya 80. Hawa wakulima ndio wameifanya nchi hii leo kusema inajitosheleza kwa chakula. Wakulima hawa ndio wametutia sisi jeuri ya kusema sasa tutaanza kufanya biashara ya chakula kama njia moja ya kupata fedha za kigeni, kama njia moja ya kuhakikisha sio sisi tu tunakuwa salama kutokana na njaa, lakini hata majirani zetu watakuwa salama kutokana na njaa. Wakulima hawa wamekuwa na kipato kidogo kwa sababu mara nyingi gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa kuliko bei wanayokuta sokoni. Kwa deliberately Mheshimiwa Rais alifanya maamuzi mawili makubwa, na ninasema ni Mheshimiwa Rais. La kwanza, alitoa ruzuku ambayo zaidi ya asilimia 40 mpaka 50 mkulima analipiwa mbolea kwa kila mfuko anaonunua. Na tofauti na ruzuku nyingine, ruzuku hii imeenda kwa mazao yote. Tumekuwa na ruzuku nyingi ambazo zimekuwa zikienda kwenye mazao ya kipaumbele ya wakati husika. Tumekuwa na ruzuku nyingi ambazo nyingine zimekuwa zikipelekwa kwenye maeneo kadhaa kutokana na sababu husika za wakati huo. Ruzuku ya kuanzia mwaka 2022 ambao sasa hivi tunaenda kwenye mwaka wa tatu imetolewa kwa zaidi ya asilimia 40 mpaka 50, serikali inalipia kwanza. Pili, imetolewa kwa mazao yote kwa wakulima wote. Hiyo imesababisha kupunguza gharama za uzalishaji kwa zaidi ya asilimia 50. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais alilifanya, na niwashukuru waheshimiwa wabunge, ni uongezekaji wa bajeti ya kilimo. Wakati tunaingia tumepata crisis hiyo, dunia nzima inahangaika. Sisi Tanzania tulitoka bilioni 298 mpaka kufikia bilioni 1.2 trillion, mara nne. Sisi tukienda duniani kule kwenye mikutano, kila mara lazima watu wenzetu watutafute kutoka nchi mbalimbali za Afrika, watu waulize mmewezaje kuongeza bajeti mara nne. Na waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Tunapopeleka bajeti wamekuwa na maswali mengi, tunajadiliana kwa kirefu sana, lakini siku ya mwisho wamekuwa wakitusaidia kupitisha bajeti ile na wamekuwa wakitusimamia kuhakikisha tunachoahidi tunakitekeleza. Katika bajeti hii iliyoongezwa, kwa mara ya kwanza tulitoa shilingi bilioni 50 kutoka sifuri kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Na mwaka huu katika bajeti hii ya 1.2 trillion tumetoa bilioni 300 ambayo inaenda kwenye ruzuku ya mbolea. Mwaka 2021 kampuni ya mbolea ilikuwa imebaki kuwa jengo. Wote mnafahamu. Mwaka 92 tulipobinafsisha Tanzania Fertilizer Company, tulibaki na jengo Masaki ambalo lilikuwa linafanya kazi mara moja moja ya kununua mbolea pale inapoonekana kwamba kuna uhitaji kwa kiasi kidogo kisichozidi hata bilioni 5. Mwaka 2021 Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 6. 22 akatoa bilioni 40. Mwaka huu ametoa bilioni 70. Mtaji wa kampuni ile ni bilioni 116 na ni moja ya kampuni 5 bora Tanzania za mbolea.
Kampuni ya Tanzania ni kampuni inayomilikiwa kwa 100% na serikali. Na kulikuwa na hoja nyingi kwamba sasa nyie serikali nyie mnaanza tena kuuza mbolea, sisi wafanyabiashara tutafanya nini? Tukamwambia hapana, kampuni ya mbolea inaingia kwa ajili ya kwanza kusaidiana na serikali, hatukompete serikali na wafanyabiashara. Serikali haikompete na wafanyabiashara na haitakuja kufanya hivyo. Lakini wote mnafahamu kwamba kulikuwa na maeneo mengi ambayo aidha matumizi ya mbolea yalikuwa yapo chini, hivyo kibiashara hayavutii wafanyabiashara kupeleka mbolea huko. Lakini sisi kama Tanzania, kama taifa, tunataka wakulima wale watumie mbolea, na hii ndio siri ya kuongezeka kwa matumizi ya mbolea. Nimesema niongee kirefu kwamba tumepeleka mbolea kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayapelekwi mbolea. Tumepeleka mbolea kupitia kampuni ya TFC kwenye maeneo ambayo sio attractive kibiashara kupeleka mbolea, kwa sababu unapeleka mbolea ambayo itaisha ndani ya wiki 2, wakati mwingine anataka apeleke lori lake liishe ndani ya masaa 2. Na surprisingly, maeneo yote ambayo tulipeleka mbolea kupitia TFC, makampuni binafsi wametuunga mkono baadaye kupeleka mbolea, kwa sababu wananchi sasa wameanza kutumia mbolea kwenye maeneo yale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.